Leo niko hapa kwa ajili ya kuomba support kwenu nyinyi mashabiki zetu. Tunaomba muingie channel ya Senya Kipepe kule YouTube, kaangalieni, kuna movie ambayo tayari tumeshaiachilia iko hewani. Tunaomba tu mkaiangalie, iitwayo BALAA LA MWENYEKITI MPYA. Tunaomba sana support zenu, naomba mkaangalie, mtusaidie kusubscribe na kushare na kucomment. Jamani, tunawapenda sana nyinyi, ndo mabosi zetu. Bila nyinyi mi sipo. Yaani iko hivyo, tunaomba sapoti zenu jamani. Asanteni.
Eh, kijana unafanya nini hapa? Eh?
Ah, kumbe mwenyekiti.
Ni mimi. Kwa nini? Unafanya nini? Unafuta ba? Unafuta ba?
Sema mwenyekiti, umenirusha sana simu zangu mwenyekiti. Ah, mwenyekiti shida nini kani mwenyekiti?
Ndugu zangu, sio nasema nao hivi, mna imani yule mwenyekiti anafaa kuwa madarakani?
Hivi mnajua kama mwenyekiti ni kamtu kamalaya malaya sana, eh? Kana umalaya, yani sikaamini kama kanaweza kukiendesha hiki kijiji.
Da, mimi nashindwa hata cha kusema.
Kwanza yeye sipendi kabisa aendelee kuwa kwenye hicho kiti. At least baba yake.
Safi safi.
Ah, kwa yule mwenyekiti alichonifanyia siamini, haya atakuwa madarakani. Yaani sijui ndo kashafanya, sijui ndo anataka afanye, ila nahisi kwa mkango ameshafanya. Anataka auze kiwanja, anataka auze ninapoishi ambao ni nyumba yangu pia, na anapita na mke wangu.
Aya, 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 aya. Umeona?
Sasa hapo kuna mwenyekiti kweli?
Kweli, ndio maana nimewaita hapa, sawa, kwa sababu nyie ndio nguzo ambao ameshikia kijiji hiki. Mnaonaje tumchague Stadius yule kijana, anaweza katuongoza vizuri.
Nakurushaje mimi wakati nishakataza wa vijana kuvuta bangi asubuhi? Sasa hivi saa 2 unafanya nini hapa? Eh? Nishakataza kwenye kijiji changu watu kuvuta bangi. Wewe unavuta bangi watu wako kazini?
Eh?
Eh?
Ah, mwenyekiti unanirusha mwenyekiti mwanangu. Ah, sema mwenyekiti unanirusha sana.
Sio nakurusha, mimi nishakataza kuvuta vijana kuvuta bangi kijijini kwangu hapa. Na mimi ndio mwenyekiti.
Mwenyekiti unanirusha. Ah, mwenyekiti unanirusha bangi. Ah, mwenyekiti unanirusha sana mwenyekiti. Ah, sema ah.
Nishakataza hiyo tabia. Nenda kazini kafanye kazi na wenzako.
Yule mwenye kasuti yule.
Huyo huyo.
Sema kasuti kangu aliniazimisha lazimishaga.
Unaona sasa? Yule bado ni mtoto mdogo sana, hiki kijiji hakiwezi hata siku moja. Hawezi.
Hapana ndugu zangu, sikia sasa, yule kijana bado damu inachemka. Yule kijana ataleta maendeleo, kila maendeleo hapa, maji atayaleta, umeme atauleta. Sasa niambie, yule kiongozi ameshafanyia nini tangu baba yake afariki? Cha kufanya yule kijana akichukua, anatawaletea umeme na maji. Sasa yule mwenyekiti tangu awahaidi baba yake bado yuko uhai, hajawahi kuwaletea kitu chochote. Wanatuahidi maji, umeme, lakini hatuoni. Lakini yule kijana akija, kila kitu kinaenda sawa. Hao nyewe mnaonaje?
Ah.
Hivi wewe ni wa kwa nani wewe? Mbona vijana wote wako kazini, wewe unavuta bangi sasa? Eh?
Sema nini mwenyekiti?
Kuanzia leo sitaki hiyo tabia. Uende kazini ukajumuike na vijana wengine.
Ah, sema nini mwenyekiti? Mimi heshima tu mwanangu mwenyekiti. Nini singekuwa mwenyekiti wangu mimi ile ninguletea zeshe. Unaelewa tena mazingira yetu nini hapo moja unatoka kwenye arosto, unaelewa ile nini mwenyekiti?
Nilishatoa amri. Hiyo tabia sitaki kwenye kijiji changu. Umesikia?
Ah, tabia gani mwenyekiti? Sisi tunasmoka tu kawaida mara moja moja, sio mbaya. Unaelewa mwenyekiti? Sema nini? Mimi heshima tu hizo hapa, saluti mwenyekiti kwa heshima. Ah.
Na nitakufuatilia sana. Sababu kwenye kijiji changu nishakataza kuvuta bangi. Mimi kama mwenyekiti sitakubali hili.
Vipi wewe mwenyekiti?
Wewe kijana wewe, nitakufuatilia sana. Kitu naendelea na kufukuza kwenye kijiji changu. Ara.
Sitadiuzi anataka madaraka kwa tamaa na urafi wa kuongoza, huku akisahau uongozi ni utashi
Kiboi, yule stadi mwenye kasuti ka kuazima sidhani kama anaweza kutuongoza.
na uongozi sio ujuaji
Hawezi.
Utoto ni mwingi.
au ndoto ya
Au unasemaje Senya?
Labda cha kufanya, kama huna mada nyingine ya kuleta hapa mezani, naomba tuondoke.
alfajiri.
Nadhani wewe umepagawa tu. Kwa yule stadi mwenye kakoti kamoja, sidhani kama anaweza katuongoza sisi. Hawezi chochote.
Abu, fanya hivi, unasikia? Bangi wewe zimekujaa kichwani, naomba tuondoke kwanza.
Bangi tena?
Hii mada tuachane nayo.
Sawa, ila mimi nimewaambia.
Naomba tuondoke.
Kama wewe sasa. Hii wanatembea na mke wako. Haya.
Ndio mnaondoka hivyo?
Yeah.
Karibuni sasa.
Baridi.
Mgando.
Mwenyekiti.
Naam.
Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba. Kwema.
Kwema mwenyekiti.
Ndio, amani lakini.
Amani mwenyekiti.
Ndio. Sawa sawa.
Mwenyekiti.
Naam.
Nakuona unatengeneza bustani mwenyekiti.
Ndio. Nilikuwa natengeneza hapo shamba langu kidogo na angalia angalia.
Angalia.
Hongera sana mwenyekiti.
Asante sana.
Nakwambia kila siku oh, unakataa. Hiyo. Unaionaje inauma?
Mwenyekiti mimi nilikuwa naenda.
Sawa.
Maana nimetoka kwenye mizunguko huko, ngoja nirudi nyumbani sasa.
Sawa sawa.
Mwenyekiti anapita naye. Hayo mambo hayapo wewe. Twende tu nurudi.
Hamna, sio mwenyewe bwana.
Ni mimi, kumbe upo.
Mimi nipo, nilikuwa nimeenda Bukoba kuangalia wazazi, ila ndo nimerudi sasa.
Hongera, si tupo tu.
Mama, mbona umepauka hivi? Shida nini?
Kawaida.
Senya anakutesa we mama.
Shazoea.
Umepauka mama wa watu. Unaenda za mume wako. Sawa bwana. Ngoja nikuache na chochote kitu maana mimi naenda center.
Asante. Asante. Asante.
Mashallah. Wewe sio mtu wa kuwa na senya wewe. Unatakiwa uwe na watu kama sisi wewe. Mimi niende basi.
Haya.
Ila mwambie Senya atafute kazi, sawa?
Sitadiuzi anataka madaraka Tamaa na urafi wa kuongoza, huku akisahau uongozi ni utashi na uongozi sio ujuaji au ndoto ya alfajiri. Sitadiuzi anataka madaraka kwa tamaa na urafi wa kuongoza, huku akisahau uongozi ni utashi na uongozi sio ujuaji